Amina.
Tutaenda kujifunza somo letu la tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2024 linalosema mahali hapa ni patakatifu. Tusome msomaji.
Mahali hapa ni patakatifu. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo. Mahali hapa ni patakatifu, na kilicho hapa ni kitakatifu, na wazaliwa wake ni watakatifu. Kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 5 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Musa alikuwa na kiatu cha Misri, yaani tabia ya kuabudu miungu ya Misri. Yesu akamwambia, vua kiatu chako, mahali hapa ni mahali patakatifu.
Mpigie Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Mahali hapa ni patakatifu na kilichoko hapa ni kitakatifu.
Amina. Amina.
Musa alipokwenda kuonana na Mungu, amina, amina, wakati wa kumkaribia, amina, amina,
Amina. Amina.
Mungu akamwambia Musa, vua viatu vyako, mahali hapa unaposogea, unakokanyaga ni mahali patakatifu. Amina, amina.
Amina.
Kwa nini Mungu anamwambia Musa avue viatu vyake, mahali anaposogea ni mahali patakatifu? Ni kwa sababu Musa alikuwa amevaa viatu vya Kimisri, tabia za Kimisri, kanuni za Kimisri, ibada za Kimisri.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu Musa alilelewa na Wamisri. Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo Mungu hakupenda Musa amkaribie akiwa amevaa tabia za Kimisri. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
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 Unapomsogelea Yesu, unapokuja kwa Yesu, usitembee na tabia yako.
Ndiyo.
Usimsogelee Yesu na tabia ya kanisa ulikokuwa unasali, ya msikiti ulikokuwa unaswali. Amina, amina.
Amina.
Unapokwenda kwa Yesu, badilisha tabia yako. Fuata tabia iliyoko mahali patakatifu.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ndipo Yesu atakujibu. Kwa nini hapa Musa anaambiwa vua viatu vyako, mahali hapa ulikokanyaga katika nchi hii ni mahali patakatifu?
Patakatifu.
Hebu muongeze tena Yesu makofi. Ni mahali patakatifu.
Takatifu.
Na halimuita yeye, si kwamba Musa aliita, Mungu alimuita Musa kwa ajili ya kuongea naye ili amtume aende kuwakomboa wana wa Israeli.
Ndi. Amina.
Lakini anamwambia mahali unakosogea hapa ni patakatifu, vua viatu vyako.
Amina.
Vua viatu vyako. Hebu mwambie mwenzako viatu vyako.
Viatu vyako, tabia zako, mwenendo wako, ukabila.
Hebu sema tabia zako. Sema mwenendo wako. Sema ukabila. Hey, unapoingia kwenye imani ukatembea na ukabila ni mbaya sana. Mimi nikitumika, amina, amina, nikamtumikia Yesu, nikatembea na tabia za ukabila wa nyumbani nilikozaliwa, ni mbaya.
Amina.
Kwa maana nini? Yesu hanaga kabila. Amina, amina. Ana watu wote.
Amina. Amina.
Watu wote ni wake.
Amina.
Yesu hana udini.
Ndiyo.
Yesu hana dhehebu. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Soma msomaji.
Katika kanisa la New Testament Spiritual Church ni mahali patakatifu, si mahali pa miungu au mahali pa kuficha maovu. Ukiwa hapa unabidi kumwabudu Yesu Kristo mkombozi, wala si kusengenyana, maana masengenyo ni dhambi.
Inayozuia baraka na majibu ya Yesu Kristo mkombozi. Alipotaka mitume waende kuhubiri, aliwazuia wasijifungie tabia za ukabila au udhehebu. Akawaambia kuwa msichukue mfuko wala mkoba wala viatu wala msimwamkie mtu njiani.
Ndiyo.
Kitabu cha Luka 10 mstari wa 4 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu wala msimwamkie mtu njiani.
Ndiyo.
Ukabila na udini ni vitu vinavyochafua kanisa la Yesu Kristo mkombozi. Alizuia wanafunzi wasibebe mikoba ya kimila, udini, viatu vya kidini.
Muongeze tena Yesu makofi. Mtikise mwenzako mwambie ukitembea mahali patakatifu
Ukitembea mahali patakatifu na nyumbani mwako utakatifu ule ukaenee.
na nyumbani mwako utakatifu ule ukaenee. Ule utakatifu ukienea kwenye nyumba yako, tayari na kile utakachokifanya kitakuwa kitakatifu.
Amina.
Na nyumba yako itakuwa takatifu.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Mahali hapa sio mahali pa kuficha tabia. Kuna watu wengi wamekwenda kanisani si kwa ajili ya kwenda kusali, ni kwa ajili ya kuficha tabia.
Ndiyo.
Wanataka kuficha tabia, waonekane wameokoka, wanampenda Yesu, lakini wana tabia mbaya. Amina, amina.
Amina.
Hapa sio mahali pa kuficha tabia.
Ni kweli kabisa.
Amina.
Amina.
Hapa ni mahali patakatifu.
Amina.
Panahitaji nanyi muwe watakatifu.
Amina.
Ili Yesu wetu tunayemuita aliye mtakatifu, aliyeketi patakatifu pa patakatifu, apate kuwasaidia.
Amina. Amina.
Apate kuwaponya.
Amina.
Apate kuwabariki.
Amina.
Unajua mtu anayemuomba Yesu akifanikiwa, akabarikiwa, ndipo majirani wanajua kweli anamwabudu Yesu. Ukimwabudu Yesu na uchumi wako usibadilike, ni kama unalitukanisha jina la Yesu.
Ni kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Lazima ubarikiwe.
Amina.
Na lazima ubadilike.
Amina.
Kiuchumi, kiafya, kimuondoko, kimaneno.
Ndio. Ndio. Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Kwa sababu ameingia mfalme mpya.
Amina.
Yesu Kristo.
Amina.
Lazima abadilishe muonekano. Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Yesu aliwazuia wanafunzi wasibebe mikoba, mifuko, pesa, kanzu mbili. Ni kwa nini aliwazuia? Ni kwa sababu watu walipoasi neno la Mungu wakatengeneza vitu vyao, wakajitengeneza mikoba yao, wakajitengenezea kanzu zao, wakajitengenezea mambo yao.
Ni kweli.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Watu wakapenda pesa kuliko Mungu. Sasa hivi kuna mwingine hapa akiona message imeingia, nina 100,000 yako, ibada naiacha naondoka. Hapa wapo hapa. Amina, amina.
Amina.
Yaani message ikiingia, nina 100,000 yako hapa, nataka niondoke. Yaani anatoka kama vile anaenda ukojoa. Hautamuona tena kwenye ibada. Subiri sasa hiyo 100,000 akiishika. Amina.
Amina.
Akiishika hiyo 100,000, anaumwa, akienda kwa minja hairudi.
Ni kweli.
Inaishia hapo kwa vipimo tu, hajanunua dawa. Muongeze tena Yesu makofi. Hao sio kwa minja tu, inaishia kwenye deni. Akienda mwenye nyumba anamkuta mlangoni, anamwambia ile hela.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Analipa 80 na baki na 20. Amina, amina.
Amina.
20 amekaa hivi, anaona mtoto anakuja anasema, tulikuwa shuleni tunacheza, mwenzetu amechana kitabu amesema wote mlipe. Shingapi? 15,000, amebaki 5,000. Amina, amina.
Amina.
Lakini ibada ya baraka amefanyaje? Ameiacha. Muongeze tena Yesu. Kristo akawazuia wanafunzi kwa sababu wasibebe mikoba ya kimila, wasiende kuipeleka injili na mikoba ya kimila na tabia za kimila na tabia za ukabila na tabia za uzeebu. Amina, amina.
Amina.
Kuanza kusimama unafundisha, unajivuna kwa sababu ya dhehebu, ni kosa, ni dhambi.
Ndio.
Unatakiwa kumhubiri Yesu wako.
Amina.
Hatujaja kuhubiri dhehebu letu hapa.
Ni kweli.
Tumekuja kumhubiri Yesu hapa.
Amina.
Ili watu wampende Yesu.
Amina.
Hatujaja kuhubiri kabila letu hapa.
Ndio.
Tumekuja kumhubiri Yesu.
Amina.
Hatujaja kuhubiri nyumbani tulivyo na viatu vingi. Tumekuja kumhubiri Yesu hapa.
Amina.
Hatujaja kuhubiri maji ya Marekani au ya Israeli hapa. Tumekuja kumhubiri Yesu hapa.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Hivi leo watu wakipanda madhabahuni, neno wanaliweka kando.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Anaanza kuhadisia alivyopandaga ndege kwenda Marekani, alivyoenda Dar es Salaam wakamnunulia masuti. Hayo yatufai sisi, tunamhubiri Yesu hapa.
Amina.
Watu wageukie Yesu.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Na wewe kama una mkoba wa kichawi, wa kiganga, wa kimila, choma.
Amina.
Choma.
Ndio.
Najua kuna wanaonisikia na wengine wako nje wananisikia.
Ni kweli.
Amina, amina.
Amina.
Kama hataki kuchoma, sisi tutauchoma. Sisi tutauchoma na hatutamfuata nyumbani mwake. Atakuta vibuyu viko hapo na havina kazi ya kufanya.
Ndio.
Hatuna haja. Muongeze tena Yesu makofi. Hivi unafikiri hii mic inagombana nayo kuongea?
Hapana.
Inanitoa jasho kuongea?
Hapana.
Hapana. Kwa sababu imesetiwa na ina uwezo wa kuongea na mtu akasikia.
Amina.
Kwa hiyo hainitoi jasho wala sigombani naye. Na Mungu wetu aliseti mambo yote yako tayari.
Amina.
Wala hamna haja ya kugombana kuja kwako. Leta hilo tunguli, leta hilo pembe. Tukimwambia Yesu mkoba wa fulani unamtesa fulani, hakika utalia huko chumbani. Utalia tu. Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Wapo wenye mikoba wanawatesa, wapo.
Wapo.
Wapo, wapo.
Wapo.
Wapo wenye fimbo za kichawi wanawatesa, wapo.
Wapo.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Wapo wanawacharaza usiku na fimbo zao. Kristo hakupenda wanafunzi watembee kwenda kuihubiri Injili wakiwa na tabia za kidini.
Ndio.
Au tabia za kimila za kwenda kumuuliza mtu, wewe kwanza unasali kanisa gani? Umeokoka au hujaokoka? Mimi aliyekuja kunifuata ili nimsaidie shida iishe na ampende Yesu, nina shida gani ya kuanza kumuuliza eti umeokoka? Amina, amina.
Amina.
Au hujaokoka? Kama angelikuwa ameokoka, si shida zisingekuwepo?
Ndio.
Chapa makofi kwa Yesu. Isingekuwepo.
Ni kweli.
Kwa sababu Kristo alisema kila anifuataye mimi hatarudi gizani kamwe, wala hataona njaa kamwe.
Kamwe,
Hebu sema kamwe.
Kamwe.
Hebu sema nyumbani mwangu.
Nyumbani mwangu Hakutakuwepo shida.
hakutakuwepo shida. Kamwe.
Kamwe.
Hebu sema kamwe.
Kamwe.
Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Marango ya tabu.
Malango ya tabu.
Marango ya shida.
Malango ya shida.
Sema nayafunga.
Nayafunga.
Sema nayafunga.
Nayafunga.
Hayatakuwepo.
Hayatakuwepo.
Kamwe.
Kamwe.
Hayataonekana.
Hayataonekana.
Kamwe.
Kamwe.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Muongeze tena Yesu makofi. Na Yesu atakufungulia uchumi wako.
Amina.
Soma msomaji.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi, viatu vya Kimisri, mikoba ya Kimisri, ibada za Kimisri lazima tuzipige marufuku hapa. Sisi kazi tuliopewa hapa duniani ni kuhubiri Injili iletayo wokovu, kuponya magonjwa, kutoa pepo wachafu, kurejesha amani ya mioyo ya watu wa muamini Yesu Kristo mkombozi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Waachane na miungu ya Misri. Kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 5 hadi wa 9 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Hao teneshara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende.
Katika njia ya mataifa msiende,
wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie.
Msiingie.
Afadhali shikeni njia kuu. Shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndiyo.
Na kuenenda kwenu kuhubiri mkisema, mfalme wa mbinguni amekaribia.
Ndiyo.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma.
Ndiyo.
Toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu.
Ndiyo. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Kristo anaongea na wanafunzi, anawatuma waende kwenda kuhubiri Injili.
Amina.
Lakini anasema msije mkaingia kwenye nyumba ya mataifa. Amina, amina.
Amina.
Alafu katika nyumba ya Wamisri msiingie. Nyumba ya Wasamaria. Hebu sema Wasamaria.
Wasamaria.
Maana ukisema Msamaria watu wanasema ni mpole. Amina, amina.
Amina.
Akasema katika nyumba ya Wasamaria msiingie, ila muishike njia ya kuiendea nyumba. Amina, amina.
Amina.
Na kutafuta wale kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Amina.
Hebu muongeze tena Yesu makofi. Sisi hapa hatuhitaji kuona ibada za kimila.
Ndiyo.
Ibada za Kimisri. Amina, amina.
Amina.
Ibada za kikabila. Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu gani? Sisi huko hatujaja kuhubiri kabila moja.
Ni kweli.
Tumekuja kuhubiri makabila yote.
Ndiyo.
Yamgeukie Yesu.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Hatufanyi ibada hapa kusema wakaona mke wake na kuhani ndiye ameshika maiki. Kumbe hawa wawili hawa wako pamoja. Amina, amina.
Amina.
Hawa wawili wako pamoja hawa. Amina, amina.
Amina.
Hapana, kila mmoja amepewa utume wake.
Amina.
Kila mmoja amepewa utume Hapa hatumuhubiri Yesu wa familia.
wake. Ni kweli.
Wala hatumuhubiri Yesu wa ukoo.
Ndiyo.
Tunamhubiri Yesu aliyeumba mbingu na nchi.
Amina.
Aliyetutuma hapa ili tukailete Injili. Amina, amina.
Amina.
Wainjilisti, mashemas, mkuhani, msiende kushuhudia mnaowajua.
Ndiyo.
Eti yule ni rafiki yangu, ngoja nikamshuhudie, ni wa kabila langu kwanza. Hiyo ibada ya Kimisri tutaki.
Ni kweli.
Mshuhudie yoyote mwenye uhitaji.
Amina.
Mshuhudie yoyote mwenye haja.
Amina.
Mshuhudie yoyote mwenye kutakiwa kupona. Chapa makofi kwa Yesu. Amina, amina.
Amina.
Nilisikia mwinjilisti mmoja ananiambia Eti nitafunga lakini namfungia yule rafiki yangu ana matatizo makubwa. Nikamwambia mafungo yako yameisha kufa.
Ni kweli.
Yaani unamfungia rafiki yako. Rafiki yako. Amina, amina.
Amina.
Kesho na kesho kutwa hilo kanisa litakuwa la rafiki yako. Amina, amina.
Amina.
Wala sio la Yesu. Unaweza ukaenda, kuna siku hizi kuna makanisa ya ajabu. Unaenda unakuta wote ni kabila moja. Kama ni Wapare wote ni Wapare. Kama ni Wachaga kanisa la Wachaga. Amina, amina.
Amina.
Ni kosa kubwa sana kuleta udini ndani ya kanisa.
Ndio.
Ni kosa. Amina, amina.
Amina.
Hata nyinyi kwenye biashara msilete ukabila wala udini.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Wala hata watoto wenu msiwaletee tabia za udini.
Ndio.
Ya kwamba huwezi kuolewa na mtu ambaye si wa dini yako, sio wa kabila lako. Hapana. Vilikuwa vitu vya zamani.
Ni kweli.
Sasa hivi watoto waache.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Eti usiolewe ule, ile nyumba ni ya laana. Laana. Hebu niulize swali kidogo hapa. Kama babu yangu aligombana na jirani huko, wakavurugana, sijui walinyang'anyana kuku au kiwanja au hatua mbili za kiwanja. Amina, amina.
Amina.
Mimi nikija hapa kanisani nianze kutubu, Yesu nisamee dhambi ya babu yangu, aligombana na jirani wakanyang'anyana hatua. Yesu akaja akaniuliza, hivi hiyo dhambi hebu nieleze ilianzaje? Mimi nitaeleza kitu gani?
Huwezi.
Mimi nilichukia. Mchungaji mmoja akaniambia dhambi ya babu yako ndio inakusumbua. Nikamwambia mimi sijui. Mimi sijui kabisa.
Ndio.
Mimi ninachokijua ni haya ninayoyatambua sasa.
Amina.
Ni yale niliyoyafanya mimi ndiyo yanaonisumbua kati ya mimi na nani? Na Yesu. Kosa nililolifanya mimi ndo linanisumbua. Eti dhambi ya Adamu na Hawa. Adamu na Hawa walifanya dhambi gani ambayo mimi sijui ilikuwa kuwaje? Amina, amina.
Amina.
Sijui walisamehewa au hawakusamehewa. Mimi nianze kusema nisamehe dhambi ya Adamu na Hawa. Mimi najua iliyo dhambi ilisamehewa ili kusamehewa. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Unapoingia kwenye maombi, beba haja yako.
Amina.
Beba unalolijua wewe utakalolitolea maelezo.
Ndio.
Usiloweza kutolea maelezo usiliongelee. Ndio maana wengine hapa mnakuja kupigwa mizimu. Unaanza kutubu dhambi ya kaka yako. Natubu kaka naye nyumbani anatambika. Huyo kaka yako unajua wana maagano gani naye wale miungu?
Hapana.
Wewe kama umeikataa, wewe kimbilia kwa Yesu, tulia.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Mchapie Yesu makofi na vigelegele. Amina.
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 Wewe usibebe jambo la mtu eti naanza kulitubu na Mungu atanisamee. Atakusamee ni lako. Wewe unaweza ukalitolea maelezo?
Hapana.
Amina, amina.
Amina.
Usilete ukabila katika kumtafuta Yesu. Wala usilete udhehebu katika kumtafuta Yesu.
Yesu.
Usilete undugu nation katika kumtafuta Yesu.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Ndugu akiamua kuambatana na wewe kwenda kwa Yesu, mwambie karibu twende.
Amina.
Akigoma muache.
Ndiyo, ni kweli,
Usimvute vute. Wakati wake ukifika atakufuata. Muongeze tena Yesu makofi. Atafanyaje?
atakufuata.
Chapa makofi kwa Yesu. Chapa makofi kwa Yesu. Chapa makofi kwa Yesu. Kristo akaambia, mnapokwenda huko mtoe pepo, fufueni wafu, pozeni magonjwa. Amina, amina.
Amina.
Ndiyo kazi aliyowapa. Na sisi ndiyo kazi tulionayo.
Amina. Amina.
Hapa ndiyo kazi tulionayo.
Amina.
Kuponya, kurejesha amani, kuondoa laana. Amina, amina.
Amina.
Ili utembee ndani ya baraka. Amina, amina. Ndiyo kazi tunayoifanya.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Na unapomtafuta Yesu, usipende kujificha. Amina.
Amina.
Usipende kufanyaje?
Kujificha.
Kujificha, ndugu yangu. Chini ya jua hamna siri.
Ni kweli,
Kama wewe ulirogwa mimi sipo, na ukaja nikajua ni nani amekuroga, kuna siri hapo?
hakuna.
Ukimpenda Yesu weka wazi unampenda nani?
Yesu.
Mimi moyo wangu umeegamia hapa bana. Kama nilivyompenda mke wangu nikamwambia ukweli. Bana, mimi nakupenda, twende wote nyumbani tuanze maisha mapya. Sasa alikuwa na wazazi wake.
Ndiyo.
Sasa alikuwa na ndugu zake.
Ndiyo.
Sana jamaa zake wengi.
Ndiyo.
Lakini nikamwambia ukweli niliyokuwa nao. Naye akaufikiria fikiria akasema haya twende. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Kwa hiyo ukimpenda Yesu usifiche.
Ndiyo.
Usianze kutembea umejificha. Mwisho wa siku bodaboda aje akuangushe kwenye shimo. Unamwambia huyu jirani angalia usije akanifahamu, subiri kwanza nijifunike. Kumbe unakuja kujifunika kanga imeshika kwenye tairi. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kama dada mmoja akaniambia, sasa kuhani nitakuja Jumapili kwenye ibada, lakini mimi ni mwinjilisti, nitafanyaje sasa nikifika hapo? Nikamwambia, kwani ulikuwa unataka uje ufanye nini? Akaniambia, nataka uje uniombee. Nikamwambia, sisi kama kukuombea, si unakuja kwenye ibada tuombe pamoja.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Watu wataniona. Nikamwambia, kumbe ulikuwa hutaki watu wakuone. Sasa mimi sio mtu. Mimi na mimi ni mtu.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Na mimi ni nani?
Ni mtu.
Sasa unakujaje kujificha watu? Weka wazi ukimpenda Yesu.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ukimpenda Yesu weka wazi, na kila mmoja ajue kwamba ninampenda Yesu.
Amina.
Basi mimi nashangaa ugomvi kwenye familia waga unatokea kwa sababu gani? Amina.
Amina.
Unakuta mtu akimpenda Yesu ugomvi unaanza. Unaleta nini? Unaongelea habari za Yesu hapa? Unaongelea nini? Unaongelea wokovu hapa? Sio usiniletee tabia za urokole. Mbona nilipokuwa unakunywa ulikuwa unatabasamu? Mbona wakati naenda kwa sangoma naleta na dawa na niambia hii dawa nzuri? Kwa nini sasa hivi hapa sijaja na dawa, sijaja na ilizi, sijachanjwa, sijalewa, nataja tu jina la Yesu, ugomvi unaanza. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Sema jina la Yesu lina nguvu.
Jina la Yesu lina nguvu.
Sema lina mamlaka.
Lina mamlaka.
Likitajwa, kuzimu inatikisika.
Likitajwa, Kuzimu inatikisika.
Wachawi wanashushwa.
Wachawi wanashushwa.
Waganga wanashushwa.
Waganga wanashushwa.
Mizimu inaanguka.
Mizimu inaanguka.
Majini yanapotea.
Majini yanapotea.
Ushirikina unakufa.
Ushirikina unakufa.
Sema unakufa.
Unakufa.
Sema unapotea.
Unapotea.
Sema jina la Yesu.
Jina la Yesu likitajwa ni zaidi ya aliyebeba pembe na kibuyu chake.
likitajwa ni zaidi ya aliyebeba pembe na kibuyu chake. Chapa makofi kwa Yesu.
Kweli jina la Yesu lina nguvu.
Amina.
Likitajwa mahali panavurugika.
Amina.
Ukitaka kuhakiki, we nenda nyumbani kwenu wakiwepo ndugu zako, sema Yesu tawala hapa jamani, uje usikie. Umesemaje? Umesemaje? Amina, amina.
Amina.
Utaulizwa mara tatu tatu kama vile Musa anaitwa Musa. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Ukimpenda Yesu weka wazi.
Amina.
Ili utakatifu uenee nyumbani mwako. Baraka zionekane.
Amina.
Maisha yabadilike.
Amina.
Nyumba ikombolewe.
Amina.
Watoto wakombolewe.
Amina.
Sikiliza wamama niwaambie. Amina, amina.
Amina.
Wababa wengi wanajifanyaga kichwa moto. Wanajifanyaga kichwa moto bure, lakini hawanaga msaada wakati wa shida. Hawana msaada kabisa.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ukitaja naenda kwenye maombi, anaanza kunguruma kama lisimba limekosa nyama. Oh, oh, usikae kwangu. Oh. Ukiwa na shida, si utafute maombi sasa. Amina, amina.
Amina.
Pesa hana hata za kukupa. Hana. Amina, amina.
Amina.
Hata pesa za kukupa hana. Ukimwambia nina mume wangu sasa ninahitaji kwenda kupima vipimo KCMC, anakuuliza si watatutoa gharama nyingi? Sasa sinatakiwa nipime?
Ndio.
Unataka nife? Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Mtafute Yesu awe msaada.
Amina.
Nyumbani mwako.
Amina.
Kazini kwako.
Amina.
Maishani mwako.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Amina, amina.
Amina.
Hawanaga msaada kabisa. Ukimwambia jambo lako anaanza kukupiga deshi deshi. Unajua nilikuwa na mchongo. Mchongo gani? Una mchongo unauchonga kwenye ubao, kwenye ukuta. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Tafuta Yesu mapema.
Amina.
Mlete Yesu nyumbani mapema.
Amina.
Uzao wako utakuwa salama.
Amina.
Utakuwa vizuri.
Amina.
Utaimarika.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Uangalie hapa kwenye kipeperushi kuna picha hii na picha hii. Nadhani haikuonekana vizuri. Amina, amina.
Amina.
Alafu kuna picha hii na kuna picha hii. Nadhani wengine wakiona wanakumbuka. Amina, amina.
Amina.
Tulikuwaje hapo wakati huo? Tukiwa kwenye eneo la kupanga pale wapi? Amina, amina.
Amina.
Hapo wapi kwenye mtaa wa hapo juu? Mazingira. Amina, amina.
Amina.
Tumepanga ka frame. Tunamuita Yesu hapo hapo katikati humo. Tukatoka tukateremka hapo chini, tukaendelea kumuita Yesu kwenye kafremu ketu.
Ndio.
Hivi leo tuko hapa.
Amina.
Na kesho kutwa kutajengwa gorofa hapa.
Amina.
Mwite Yesu mapema.
Amina.
Mkaribishe Yesu mapema.
Amina.
Atafanya jambo zuri.
Amina.
Mtu asikudanganye. Yesu ni msaada.
Amina.
Kwa nini akitajwa watu wanaanza kunungunika? Amina, amina.
Amina.
Kwa nini? Kuna bwana mmoja aliniambia, alikuwa anaongea na mwenzake, aliponiona, wachungaji wa leo sijui nini, akija wanajifanya na mhubiri Yesu, alafu baadaye wanapata pesa wanajenga majumba yao. Nikamwambia, mwambie kaka yako naye aanze kuhubiri.
Ndio.
Ili ajenge alafu uone mwenyewe. Amina, amina.
Amina.
Nikamwambia, wewe unafanya kazi gani?
Mimi hapa nafanya kazi ya gereji. Sasa uachane na hiyo kazi uanze kuhubiri ili upate hela ujenge haraka. Amina, amina.
Amina.
Akaniambia mimi si hivyo. Nikamwambia we usingesema hivyo kama usingeniona. Kwa sababu umeniona ndio maana unasema hivyo.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Hapo ulipokanyaga ni patakatifu.
Amina.
Tembea na utakatifu ulioko mahali hapa.
Amina.
Ukaenee nyumbani mwako.
Amina.
Hakika baraka zitaonekana.
Amina.
Hakika nyumba itabadilika.
Amina.
Hakika uchumi utabadilika.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Mimi namwamini sana Yesu.
Amina.
Na hajawahi kunikosesha. Amina, amina.
Amina.
Hajawahi kunikosesha. Nimetembea naye toka ujana.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Si mnajua mambo mengi ya ujana.
Ndio.
Lakini nimehubiri. Nimekutana mabinti yule yule yule, dada huyu yule yule yule. Amina, amina.
Amina.
Hakukubali nimkosee.
Ni kweli.
Kila akili yangu ikirudi kwenye ubinadamu anaiondoa, anairudisha kwenye umungu.
Ndio.
Rudi hapa, wewe ni chombo imara.
Amina.
Unatakiwa kwenda.
Amina.
Mkaribishe Yesu ndugu yangu.
Amina.
Mtu asikudanganye eti kuna maisha ya uzee ndiyo wakati wa kuokoka. Wakati wa uzee ni wakati wa kura.
Ni kweli.
Ni wakati wa kutumia.
Ndio.
Hebu mguse mwenzako mwambie wewe amka.
Wewe amka.
Mwambie amka ndugu yangu.
Amka ndugu yangu.
Wakati wa uzee ni wakati wa kula.
Wakati wa uzee ni wakati wa kula.
Na wakati wa uzee ni wakati wa ushauri.
Wakati wa uzee ni wakati wa ushauri.
Hey, uje ukoke kwenye uzee. Utamsaidia nini mwanao kumwelekeza?
Huwezi.
Wakati wa uzee ni wakati wa matumizi.
Amina.
Ni wakati wa kula. Huwezi kukimbizana tena kama ujanani. Na wakati wa uzee ni wakati wa kukaa na wajukuu.
Amina.
Unawapa habari za Yesu. Unawafundisha habari za Yesu.
Amina.
Unawaombea wakiwa na homa.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Akiwa na homa unamwekea mkono, naondoa hilo pepo linakimbia.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Akija mama yake anamwambia, mama, jana nilishikwa na homa, bibi akaniombea. Akakuombea, nikapona. Amina, amina.
Amina.
Mwisho wa siku mtoto anachangamka.
Amina.
Anaona kumbe mama yangu ana uwezo wa kumwombea mwanangu. Sasa naenda kuongeza kilo ya sukari.
Amina.
Naenda kuongeza kitenge.
Amina.
Naenda kuongeza nguo.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Amina.
Amina.
Simama ukiwa ngali una nguvu.
Amina.
Una mwendo, una uwezo wa kukimbiza.
Amina.
Una uwezo wa kufunga.
Amina.
Una uwezo wa kupanda mlimani.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Bila hivyo uzeeni bana. Hebu mguse mwenzako mwambie uzeeni.
Uzeeni.
Uzeeni bana. Unachaguliwa mpaka kiatu cha kuvaa.
Ni kweli.
Amina, amina.
Amina.
Uzeeni ni wakati wa kutumia, sio wakati wa kutafuta.
Ndio.
Hata kwenye uchumi wako, hebu kazana, pangilia mazingira yako.
Ndio.
Ujue lika inaondoka. Amina, amina.
Amina.
Soma msomaji.
Kwa nini Yesu anawazuia wanafunzi kubeba fimbo?
Ndio.
Wala mkoba, wala mkate, wala fedha, wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili.
Ndio. Ndio.
Watu walipoasi walijitengenezea fimbo, mikoba, mikate, fedha na kanzu mbili vya kimila, wala si kwa ajili ya agizo la Yesu Kristo mkombozi.
Ndio.
Kitabu cha Yohana 3 mstari wa 19, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, Na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Soma.
Ibrahimu alizaa watoto wawili, Isaka na Ishmaeli. Isaka alizaliwa na Sara, mwanamke wa ndoa. Ismaili alizaliwa na mjakazi aliyeitwa Hajiri, aliyekuwa Mmisri. Kwa hiyo Ishmaeli alikuwa na damu mbili, ya Wayahudi na Wamisri. Mungu akamwambia Ibrahimu amfukuze Ishmaeli. Ishmaeli alipofukuzwa hakuitambua imani ya baba yake Ibrahimu. Alienda kukulia imani ya Kimisri. Kwa hiyo Wakristo wa kweli walizaliwa na Isaka, maana alibariki mikononi mwa Ibrahimu. Alibaki mikononi mwa Ibrahimu. Kitabu cha Mwanzo 21 mstari wa 9 hadi wa 14, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Sara akamuona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya zihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyo na mwanaye, maana mwana wa mjakazi hatalisi pamoja na mwanangu Isaka. Na neno hili lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanaye. Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akuambialo Sara, sikiliza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatwaa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akakitwika begani pake, na kijana akamruhusu naye akatoka, akapotea katika jangwa la Beersheba.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ibrahimu alizaa watoto wawili
Amina.
katika wamama tofauti.
Ndiyo.
Mjakazi aliyekuwa Misri na mwanamke wa ndoa aliyekuwa ni Myahudi.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Mungu akapenda, amina, amina,
Amina.
kumbariki Ibrahimu.
Amina.
Lakini Mungu hakupenda kuona ule uzao wa Ibrahimu unakuwa tofauti.
Ndiyo.
Alipenda kubariki uzao wote, upande wa mjakazi na upande wa mwanamke wa ndoa aliyemzaa Isaka.
Amina. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Lakini katika kuishi kwao kukaletwa tofauti kidogo. Ishmaeli akamdharau yule mwanamke wa ndoa. Alipomdharau Sara, Sara akaenda kumwambia Ibrahimu, amina,
Amina,
kwamba mi naomba huyu mwanamke mjakazi ukamfukuze. Ibrahimu neno hilo likawa baya kwake. Maandiko yanasema likawa ovu sana. Lakini Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hilo lisiwe baya machoni pako.
Amina.
Bali wewe mfukuze Ishmaeli aondoke na mama yake.
Ndiyo.
Kwa kuwa naye ni mzaliwa wako, nami nitamfanya kuwa taifa.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kwa jambo hili tunafunuliwa ya kwamba, amina, amina, hata sisi katika hii Tanzania tuna mataifa mangapi?
Amina, Mawili.
Taifa lenye damu ya Kimisri na damu ya Kiyahudi.
Amina.
Lenye damu ya Kimisri na lenye damu ya Kiyahudi.
Ya Kiyahudi.
Ishmaeli kwa kuwa hakukulia mikononi mwa Ibrahimu, hakufahamu kanuni za kumwabudu Mungu wa Ibrahimu.
Amina.
Mungu wa baba yake. Aliondoka akaenda kwa wajomba zake Misri. Amina, amina.
Amina.
Akakulia kule na akaabudu kule. Kwa hiyo kufuatana na hilo, tuna Wakristo pia wa aina ngapi?
Mbili.
Watu wasiomwabudu Yesu katika roho na kweli na wanaomwabudu Yesu katika roho na kweli.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Ya kwamba tuna Wakristo walioko katika mikono ya Ishmaeli na tuna Wakristo walioko katika mikono ya Ibrahimu. Tutafanyaje? Kwa sababu tunahubiri Injili tuyaokoe mataifa yote mawili. Tunatakiwa kukaza kufundisha ukweli.
Amina.
Bila kuangalia mtu yoyote aliyeachana na wewe kwa sababu ya ukweli.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Na ukitaka kutengeneza familia yako, mtu anayekuwa muongo usitengeneze maisha naye.
Ni kweli.
Ni mtu hatari, atakuja kukufikisha pale mbele ashindwe kukuvusha. Atakuanzishia safari ya kuishia njiani. Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu tuna watu wengi ukizungumzia habari ya Mungu, kila mmoja anasema mimi nampenda Mungu. Haya, tumtafute huyo Mungu. We hanarudi nyuma. Mimi na shughuli nyingi, mimi niko busy, mimi nataka kwenda sehemu fulani, mimi na safari, mimi na hiki. Yaani vigezo vinainuka. Ukimwangalia yule mtu hautafanikiwa maisha yako.
Ni kweli.
Amina, amina.
Amina.
Ukimtazama huyo mtu utaanguka wewe na nyumba yako utaiharibu, na atakucheka kwa sababu yeye amtegemei yule Mungu wako unayemtafuta. Sijui unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Hamtegemei Mungu unayefanyaje?
Ninayemtafuta.
Unayemtafuta ili akubarikie. Yeye ana vitu vyake anavyovitegemea.
Ndio.
Ana mambo yake anayoyafanya. Unajua ibada ya kukusanyika ndiyo ibada inayoonekana.
Amina.
Lakini ibada ya siri haionekani.
Ni kweli.
Sijui unanielewa vizuri?
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ibada ya kukusanyika ndiyo inayoonekana, lakini ibada ya siri tukiwa nyumbani, ile ibada haionekani. Kwa hiyo usije ukazama katika mikono ya mtu mwenye kuharibu maisha ya watu. Amina, amina. Na ukisema mimi ningemtambuaje kwamba sio mtu mzuri? Mtu unamtambua kumweleza mambo ya imani.
Ndio.
Sijui unanielewa vizuri?
Ndio.
Unajua Kristo akasema tutawatambuaje wa Kristo wa uongo? Akasema kwa matunda yao, si ndio?
Ndio.
Yapi sasa? Matikiti, maparachichi, maembe, mapasheni?
Hapana. Hapana. Hapana.
Hapana. Tutawatambua tutakapowaeleza ukweli juu ya Kristo.
Ndio.
Na ukamweleza mimi ninaendaga kwenye ibada. Amina, amina.
Amina.
Ndipo hapo utaona anavuta mguu aende na wewe tena. Ukitoka kwenye ibada anajua unarudi saa ngapi? Tunarudi saa 6. Nitakuja saa 6 hiyo hiyo. Mwambie usije kabisa.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Unajua usiposema ukweli utajua haribu familia yako na ianguke, uanze kuchekwa. Sijui unanielewa?
Ndio.
Kuna watu tunapotoka kwenda kwenye ibada, yeye anapanga muda wa kuja kwako. Kuna bwana mmoja alinipigia simu akaniuliza, kuhani, nitaka nije kesho Jumapili, nije saa ngapi? Nikamwambia nikujibuje sasa? Kesho ni Jumapili, uje saa ngapi? Kufanyaje?
Nije kwenye maombi. Nikamwambia maombi ya ibada inaanza saa 2:30, inaisha saa 6:30.
Amina.
Nitakuja hiyo saa 6:30, tena nitakuja saa 7. Huyu amekuja kwenye maombi au kuniroga mimi?
Amekuja kuroga.
Kuroga. Kwa sababu wewe umekujaje, unakujaje ibada imeisha? Nisimame tena niache wale niliokuwa naongea nao nianze kusimama madhabahuni tena kwa sababu umefika nifanye ibada yako. Kuna watu ambao mnatakiwa kuwa nao makini katika familia zenu.
Ndio.
Msiwaruhusu kila mmoja anaingia kwenye chumba chenu.
Ni kweli.
Hata kama mna nyumba za kupanga. Wengine ni wana wa Ishmaeli wanaua nyumba zenu.
Ndio.
Ni wana wa gizani. Lakini akiwa na wewe kuongelea habari ya Mungu hapa, Mungu nampenda. Nampenda mimi Mungu. Nampenda. Twende basi tukamtafute. We mita atakazokimbia. Amina, amina.
Amina.
Ratiba zitakazojipanga. Nilikuwa nataka niende sehemu fulani, nilikuwa nataka nifanye kitu fulani, nilikuwa nataka nifanye hili. Yaani atapanga ratiba mpaka ushangae. Amina, amina.
Amina.
Msiwafuate watu kama hao.
Ndio.
Ni watu ambao wamewaharibia nyumba.
Ni kweli.
Niwaeleze ukweli. Uzao wenu unaharibiwa na watu mlio karibu nao.
Ni kweli.
Wasemaji walisema kikulacho kiko nguoni. Wengine wakasema adui wa ndani, adui wa mtu ni wa nyumbani mwake Mwenyewe.
mwenyewe.
Fight maisha yako, fight utafaulu.
Amina.
Msiwaruhusu vijana wajinga.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Akabebe binti yako. Binti yako akimwambia sasa twende kwanza tukawaone wazazi. We kwanza subiri, subiri, sisi wachumba. Sisi sasa wachumba gani hata na nyumbani hamjafika? Kuna uchumba hapo?
Hapana.
Eti uchumba tunaangaliana. Tunaangaliana kama hujawahi niona. Eti nijue tabia yako. Sasa nikijua wewe mkorofi nifanyeje? Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Mimi na mke wangu tulipokutana ni wiki ya pili tukapanga kuoana.
Amina.
Tabia akija nayo nitagombana nayo ishe huko ndani.
Ni kweli kabisa.
Nikijua huko mtaani nitafanyaje? Nianze kuwa mzinzi kutafuta mwingine? Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Chapa makofi kwa Yesu. Msiruhusu
Ndio.
watoto wenu wakawa changanikeni katika maisha yao, watapoteza. Wanajichanganya katika watu ambao wameshaharibikiwa, wasiotaka kujitengeneza hata siku moja. Kuna watu ambao hawapendi kubadilika hata siku moja.
Ni kweli.
Hawapendi. Ukitaka abadilike anakuletea visa visa. Amina, amina.
Amina.
Tasikia si bora tuachane. Hey, mimi unaponiona hapa ninatembeaga na kalamu nyekundu. Yaani ukishasema kitu mimi naweka X. Chia cha. Kama ni la tiki na tiki. Haya, tuendelee. Kwa sababu nachunga maisha yangu, najua kuna mataifa mangapi?
Mawili.
Mataifa mangapi?
Mawili.
Kuna mtu unayeweza kukutana naye ana huruma na biashara yako. Lakini kuna mwingine yeye anajifanya ana huruma lakini hiyo biashara anaiua.
Ni kweli.
Utamtambuaje mtu kama huyo? Mweleze kile unachokiamini.
Ndio.
Mweleze habari ya Yesu.
Amina.
Mweleze.
Amina.
Mweleze.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ishmael hakuwa mbaya,
Ndio.
wala hakuwa amemchukiza Mungu. Amina, amina.
Amina.
Ila mama yake ndiye aliyemchukiza nani?
Mungu.
Chapa makofi kwa Yesu. Akamwambia, mwambie aondoke, naye kwa kuwa ni taifa naye nitambarikia.
Amina.
Tusiangalie watu kutaja jina la Yesu, tuangalie vitendo. Wanaenda kanisani, wanakusanyika, wana ibada, wanafanya ibada.
Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Tusomee tusikie.
Kwa hiyo hapa Tanzania kuna mataifa mawili, uzao halali na mjakazi.
Ndiyo, ndiyo,
Taifa halali linaabudu Yesu Kristo mkombozi, na taifa feki linaabudu.
ndiyo.
Alipokutana nao wakisema sisi ni uzao wa Ibrahimu, aliwakatalia.
Ehe. Aliwakatalia.
Kitabu cha Yohana 8 mstari wa 32 hadi 44, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Tena mtaifahamu kweli,
Tena mtaifahamu kweli,
na hiyo kweli itawaweka huru.
na hiyo kweli itawaweka huru.
Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote.
Ehe. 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 Ndiyo.
Nayo wasemaje mtawekwa huru?
Mhm.
Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Ehe. Ndiyo. Ni mtumwa wa dhambi.
Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote,
Ehe.
Mwana hukaa siku zote.
Mm.
Basi mwana akiwaweka huru, basi Bwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli.
Mm. Ndiyo. Mtakuwa huru kweli kweli.
Najua kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua, kwa sababu neno langu halimo ndani yenu.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyaonayo, nanyi vivyo hivyo mlivyoyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo.
Ehe. Mhm. Mm.
Wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu.
Ehe. Ndiyo Ibrahimu.
Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu, mngezitenda kazi za Ibrahimu.
Mhm. Mm. Ndiyo.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia hiyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
Ehe.
Ibrahimu hakufanya hivyo. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa ajili ya nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamuwezi kulisikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tazama baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo. Amen.
Amina.
Amina.
Mimi nilitaka arudie kuyasoma maongezi haya.
Amina.
Unajua nikizungumza wengine wanaweza wakanikasirikia hapa.
Ni kweli.
Amina, amina.
Amina.
Wanaweza wakanikasirikia bure kabisa.
Ndiyo.
Kuna watu wengine sio wa kuruhusu chumbani mwako.
Ndiyo.
Kuna watu wengine sio wa kuruhusu urafiki nao.
Ni kweli.
Kuna watu wengine sio wa kuruhusu kwa sababu nasikia tu anasema nampenda Mungu.
Amina, amina. Kwa sababu hapa maongezi yanayoongelewa, amina, amina, wanamwambia Kristo, sisi ni watoto wa Ibrahimu.
Amina. Amina.
Kristo anasema, mimi nafahamu ya kwamba nyinyi ni watoto wa Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu alizaa watoto hawa wawili.
Wawili.
Amina, amina.
Amina.
Najua kwamba nyinyi ni watoto wa Ibrahimu, lakini hamtendi yale Ibrahimu aliyoyatenda. Amina, amina.
Amina.
Hamna tabia zile za Ibrahimu alizozifanya.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Anasema Bwana atakapowaweka huru mtakuwa huru kweli kweli.
Amina.
Sikiliza maongezi anayoyasema. Anasema mtumwa hakai nyumbani. Hebu sema mtumwa hakai nyumbani.
Mtumwa hakai nyumbani.
Wamama, hebu msiwe mnaruhusu wale wamama wa Mbeya asiyependa kukaa nyumbani kwake. Ni waharibu nyumba, nawaambia.
Ni kweli kabisa.
Ndani ya miili yao kuna uchawi.
Ndiyo.
Ataingia kwenye mji wake, ataunyea kimavi, utapoteza. Utajikuta mpaka kochi linachanika, huna hela hata ya kulibadilisha. Unabaki unashangaa. Nyumba yako isiwe kikao cha kujadili.
Ndiyo.
Isiwe sehemu ya maneno ya umbea.
Ni kweli.
Au naweza nikasema sio umbea, ni urafiki, lakini kuna urafiki na urafiki.
Ndiyo.
Hebu sema kuna rafiki na nafiki.
Kuna rafiki na nafiki.
Maongezi mengine sio ya umbea, ni rafiki kweli. Lakini sasa kuna rafiki na mnafiki.
Na nafiki.
Mazungumzo haya ndiyo yanayotufunulia
Ndiyo.
magonjwa mnaouma, mapepo mnaoona mnasukumiwa, mnarushiwa, mnateseka nayo. Mengine hamjayanunua, wengine hamjayaomba. Mengine yameletwa kwa sababu ya urafiki mlioweka kwenye nyumba zenu.
Ni kweli.
Mtu akija nyumbani pale akaona TV imekaa hapo, roho inauma mpaka kule ndani kunatiririka damu. TV tu imekaa hapo. Akija akakuta umeweka kochi limewekwa vitambaa, roho inamuuma kwa sababu ya vitambaa.
Ndiyo.
Mpaka uso unabadilika, unampa juisi, anasahau kuweka kwenye glasi, ameangalia hivyo vitambaa. Unashindwa kuelewa, hivi ulisahau glasi? Mawazo mengi. Mawazo gani? Mbona hujasahau njia ya kuja huku?
Ndiyo.
Roho inauma. Ukimpeleka kwenye nyumba yake akakuta mahali pa jikoni pasafi. Aya. Hivi nyie mnatembeaga kweli? Mimi namshukuru Yesu natembeaga kiroho.
Amina.
Kuna jiko ukiingia utamani kula chakula chake. Jiko chafu. Sufuria haoshi. Kitanda hatandiki. Amina, amina.
Amina.
Akitoka hapo ni nguruji, ameondoka. Akikutana na wewe unamuuliza, anakuuliza mbona umechelewa? Nilianza kufua kwanza pale nyumbani mashuka machafu. Yake kumbuka yake machafu, roho inamuuma huku ndani. Hautayafua tena yako. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu. Tunatakiwa tujitambue ili tuishi tupate kuona Mungu wetu anavyotusaidia.
Amina.
Tusipojitambua hatutaweza. Angalia maongezi haya ya Kristo na hawa waliokuwa wakimuoji, ndiyo yanayotufunulia maisha tulionayo chini ya jua, ya kwamba tuko na watu wa namna gani.
Amina.
Anasema mtu mtumwa wa dhambi waga hakai wapi? Nyumbani.
We asubuhi asubuhi na mswaki umefunga kanga, unatafuta nini nyumbani kwangu? Kanga iko mmoja tu na mswaki. Shoga, kama hujaja kunirogea mume ni nini hapo unatafuta? Amina, amina.
Amina.
Mtumwa hakai wapi?
Nyumbani mwake.
Nyumbani. Hakai nyumbani. Hakai nyumbani. Makalio yanawaka moto, haki nyumbani. Amina, amina.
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 Muongeze tena Yesu makofi. Kuna binti mmoja nilimwambia, hao vijana wanaokuja kuja hapa wanakuongelesha, wanakusalimia, mnasalimiana, mnafanya. Kaambia wengi wao ni wachawi.
Ndio.
Akaniambia, Nikamwambia ndio, wengi ni wachawi. Wanafuata nyota yako. Na wakishaizima hautaona hata mmoja anakufuata. Nikamwambia wachawi wako kama sisimizi. Sisimizi anatamani kumla mdudu, lakini mdudu akiwa anatembea sisimizi amsogelei. Sijui mnanielewa Kiswahili?
Ndio.
Lakini subiri mdudu afe. He, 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 he. Wanaongozana wote. Wote. Amina, amina.
Amina.
Lakini alipokuwa hai hawana haja. Yaani wanamuogopa. Hata akiwa mdogo kiasi gani wanamuogopa. Lakini kitendo cha kujua amekufa, wanakuja wote na wenye vichwa vikubwa.
Ndio.
Wakambebe. Sasa subiri staili wanayombeba. Wengine wako juu, wengine wako chini, wengine wako pembeni, wengine sasa unajiulizaga, si wanaongeza uzito juu ya hichi wanachokibeba? Amina, amina.
Amina.
Ndivyo walivyo wachawi.
Ni kweli.
Wanakuja kwako wakuchonganishe, wakishajua umejiharibia nyumba, aje ye. Wanakuja wote. Wengine wanakaa juu yako, wengine pembeni, wengine huku, simu zinapigwa, message zinatumwa, mpaka unashindwa kuelewa. Unaweza ukajinyonga na kujinyonga. Maana ukifanya hivi message inaingia, mume wako nimekutana naye sehemu fulani, nimefanya hivi, nimemuona hivi. Kama mke wangu alienda KSDC, eti kijana mmoja anauza matunda, akamsimamisha akamwambia, hebu simama nikwambie. Huyu akashangaa, huyu anataka nini? Akabidi asimame. Akaja akamwambia, nilikuwa nakwambia wewe na mume wako mnapendana sana. Sasa nikajifikiria, wanapendana? Huo upendo ameujuaje kama tunapendana? Unajua mtu usije ukasikia kitu afu ukakichukulia hize.
Ndio.
Nikaanza kutafuta, huyu mtu anasema tunapendana, yeye anajua nilimpendea nini?
Hapana.
Anajua?
Hajui.
Si kila mmoja akimpenda mtu anapenda kwa sababu ya kitu fulani.
Ndio.
Anajua yeye nini, mimi nilipenda nini mpaka aseme mnapendana. Yawezekana huyu bwana mke wake alimpenda kwa sababu ya mvi. Kichwa kipake piko uje uone. Anaona kasoro.
Ni kweli.
Amina, amina.
Amina.
Sasa mimi nitajuaje, wewe utajuaje kwamba fulani wanapendana? Nikabidi nianze kutafuta. Kutafuta, nikamkuta kwenye chungu.
Ndio.
Anapepea. Yule dada nimemchanganya kichwa. Sasa hatakuja kuniuliza kwa nini ulisema hivyo. Nikamwambia umefeli.
Ni kweli.
Umefeli kuanzia asubuhi. Huyu akamatwaje sasa wewe ndio umekamatwa.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Unajua mtu akitaka kutafuta ukaribu na wewe Anakuja kama vile anakupaka asali mdomoni. Mwa.
Ni kweli.
Ukifanya hivyo unasikia asali. Tunapendana. Ngoja nitamtafuta huyu kijana niambie alituonaje tunapendanaje. Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Chapa makofi kwa Yesu. Mimi nitaka arudia ya maongezi hapa ili tumalize ibada. Hebu soma Yohana 8 mstari wa 22, 32 hadi 40.
Kitabu cha Yohana 8 mstari wa 32 hadi 44, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Wakajibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nayo wasemaje mtawekwa huru?
Na unasemaje tutawekwa huru?
Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Ndiyo, kila anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Najua kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Ndani yenu. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyaonayo, nanyi vivyo hivyo mlivyoyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu, mngezitenda kazi zake Ibrahimu. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mzipendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema aliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo. Amen.